Karibu Tuzo Online.
Wanamuita Kisugu Nov. Kwa ndugu yangu.
Wema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na imani kwamba tumeamka salama. Lakini kubwa wana michezo kwa Tanzania kwa jumla, tunajua kwamba ndugu yetu Alex yuko katika matatizo kidogo. Kikubwa ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili kuona namna ambavyo na yeye anampa afya njema ili kuona kwamba anarudi kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umeenda kumuona?
Yes, na hivi sasa nikimaliza na nyinyi naelekea hospitali pale Amana Ilala kwenda kumuona, yuko wodi namba 2 pale. Yes.
Amana pale.
Yes, yuko namba 2 pale Amana. Kwa hiyo yote ambayo aloguswa, mimi nafikiri ukiingia kwenye akaunti yake namba zake za simu pale zipo. Ukiingia kwa influencer wote wa mpira namba za Alex pale zipo. Aidha unaweza kuwasiliana naye au kama najua namna ambavyo utaratibu wa Tanzania ulivyo, kama una chochote kitu unaweza ukamchangia ili kuona naye anakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba afya yake inakuja tengemaa.
Bwana, hili jina umelipokeaje? Kwanza tuanzie hapa. Kisugu Nov. Ahmed Ally anasema kila shabiki wa Simba basi mwishoni unamalizia na Nov.
Kiongozi wa Simba akisema ni amri kwa wana Simba. Na isitoshe sisi wa Tanzania tuna siasa zetu za football. Moja kimsingi tumetengeneza mfumo kwenye maisha kutokubaliana katika mambo yetu. Na ndio maana leo hii ukimwona mshabiki wa Simba anatoka na kwenda kukubali jambo lolote la Yanga, huyo sio Simba halisi.
Huwezi kukubali la Yanga
Na mtu wa Dar es Salaam Young Africans ukiona anakuja kukubali jambo la Simba, huyo si Yanga halisi.
hata kama liwe zuri kiasi gani.
Nini kusudio neno kwamba hawa ni watani wa jadi? Watani wa jadi inaingizana katika mfumo wa utani. Lakini moja katika vilabu mwaka huu kwenye bara la Afrika violeta walimu bora ni Simba Sports.
Kwa maana vidimi
Lakini Ngwali, nikwambie jambo moja kabla huko hatujafika. Sisi Simba moja katika vilabu vinaoleta mageuzi makubwa kwenye football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima uizungumzie Simba Sports. Hizi timu zote zinazosema tunatengeneza mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa klabu zetu wameiga kutoka Simba Sports.
Simba ndo alianza.
Kwa hiyo sisi tunajitahidi kwa ukubwa wetu kiwe kioo kwa wadogo ambao wanafanyaje wanaokuja, lakini Simba sisi ukituuliza tuna muda tunakubali, tunasema kuna vilabu vimefanyaje vimetuzidi. Leo Ngwale nikuulize wewe mwandishi, nitajie kocha wa Manchester United, nitajie kocha wa Barcelona. Unaweza ukatamka wana kocha kwa sababu ya undengeleko na uzalamo, lakini uasilia Barcelona hawana kocha, wana managers. Uasilia Manchester hawana kocha, wana managers. Kaa tambua Ngwale, sisi ni klabu bora kwenye bara la Afrika, ni klabu ya 5. Maana yake ukubwa wetu lazima mfumo wa uendeshaji wa Simba uwe tofauti na vilabu vidogo. Tumetoka kwenye mfumo wa kocha tunaingia kwenye mfumo wa managers.
Mnaiga vilabu vikubwa bara duniani vinavyofanya.
Yes, yes. Ngwale, takwenda vizuri, takwenda sawa sawa. Lakini leo wanasema kocha wa Simba hana vigezo, hana sifa.
Wanasema hivyo, yes, sio.
Leo jambo moja dogo tu tujiulize. Wiki mbili zilizopita Simba alicheza Champions League na GABORONE ya Botswana. Mwalimu gani alisimama kwenye benchi? Kwa hiyo tukubaliane, kama mwalimu wa Simba hana vigezo, kumbe kuna kanuni ndani ya CAF, kama huna vigezo unaruhusiwa kukaa kwenye technical bench. Tukubaliane.
Kama huko alisimama basi na huko atasimama.
Tukubaliane. Leo si tunasema hana vigezo na tunakubaliana kwamba alisimama kwenye technical bench la nani? La CAF, la GABORONE, si ndio? GABORONE yale ilikuwa mashindano ya nini? Ya CAF. Kwa hiyo tukubaliane kuna muda kumbe CAF inakuruhusu hata kana kwamba una vigezo kukaa kwenye technical bench. Tunakubaliana hilo?
Sio kama hivi.
Ngwale, usipigwe na butwaa. Usipigwe na butwaa Ngwale.
Nakusikiliza, nasikiza darasa lako.
Leo umekuja, lazima tutawapa darasa. Ukimya wangu, kuna watu walikuwa wananifuata DM. Brother, mbona uongei? Naambia mimi lazima niongee, nitafute data ili niweze kuongea, watazamaji wajue nini ninachokiongea.
Sawa sawa.
Kilichotokea Ngwale, nikupe somo dogo tu. Duniani leseni mbili ndo zinatamba. Maana yake nazungumzia Ulaya, nazungumzia kwenye bara Afrika. Mpira unasimamiwa na sheria 17 ambazo duniani mataifa yote duniani hizo sheria lazima 17 tufanye. Lakini tukatengenezewa kanuni. Kanuni hizo ziko ambazo zinaweza kwenda kukupa limit, lazima uzifate, na kuna kanuni ambazo haziwezi kukupa limit kama nchi kuzifata. Na ndio maana leo ukienda kuangalia ligi ya Rwanda wanafuata sheria 17. Kaangalia kwenye kanuni yao kwenye ligi wana timu ngapi? Nenda leo ligi ya Uganda ina timu ngapi? Nenda leo ligi ya Spain ina timu ngapi? Maana yake kanuni imekupa nafasi ya kufanya. Ulaya wana leseni ya UEFA ambayo ile kwa miaka ya nyuma ukishaipata ile una mamlaka ya kufundisha mpira sehemu yote duniani. CAF akasema hapana, na sisi tunaanzisha leseni yetu ya Pro ya CAF. CAF Pro. Lakini wazungu wakatengeneza kitu kwamba ukenda kwao Pro ya CAF haifanyi kazi. Wakasema kwa nini Afrika yao kwetu tuifanye kazi, ya kwetu kwao isifanye kazi? Na sisi tunatengeneza kanuni ili ukitaka kufundisha mpira lazima na sisi una Pro ya CAF. Sikiliza vizuri Ngwale.
Okay. Tupe darasa KISUGU,
Ambayo sisi makocha wetu wazao waliokuwa wengi wanayo walisoma Morogoro, Pro ya CAF. Sasa hii kanuni ya Pro ya CAF, ziko baadhi ya nchi wameibeba hii kanuni wanaitumia, na ziko baadhi ya nchi hizi kanuni
Ukiwa na hii ya kwetu ukienda kwao huruhusiwi. Kwao kuja huku ilikuwa inaruhusiwa.
unaruhusiwa.
Aha, wakaona kwa nini?
Kwa nini? Wakaweka kanuni ambayo sisi Tanzania kupitia shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF tukaibeba ile kanuni ili na sisi tukutambue, lazima uwe na Pro ya CAF. Hata ukiwa na UEFA haiwezi kufanya kazi.
Darasa hilo hili.
Ngwale, football ina taratibu zake. Lakini ukiacha hayo yote Ngwale, yaweke pembezoni, rudi katika maisha ya kawaida. Hii leo samani nataka kuzungumza Ngwale, kama kuna shemeji asinichukulie vibaya, tuko kwenye interview tunatia maneno mjini. Na ndio maana yeye anapendeza mjini kwa sababu hivyo. Ngwale leo akatokea mdada ukamapproach. Wakati unamapproach, Tuzo naye akamapproach. Yes. Tuzo akaja akafanikiwa kupita na mashine ile. Sasa wewe kaa kwenye kijiwe cha kao unasemaje? Sema hamna kitu mule. Miguu kama dadake KISUGU Mzaramo tu. Anatembea kama mdengereko ataanguka sasa hivi. Kumbe wivu, wivu mama, wivu, wivu.
Ah, nimeanza kupata bwana. Kuna watu wana wivu sasa hapo.
Ngwale, ushahidi nao, email zipo, wao walituma maombi, kuna namna ambavyo kocha na waje kuwapa huduma wale.
Baada ya Romain Folz kuondoka.
Mwamba yuko South Africa.
Kwamba kaenda si mapumziko KISUGU.
Timu inaanza leo mazoezi leo. Mimi nilikuwa naongea na vijana wangu, wananithibitishia kwamba leo wanaingia camp, wanaanza mazoezi leo.
Na Mwamba bado yuko South Africa.
Yes. Na kaondoka na jezi begi mbili. Begi moja aloshika mkono wa kushoto na jezi iliyotoka Januari, begi aloshika mkono wa kulia ana jezi zilizotoka Februari. Maana ndio timu ya kwanza Afrika kabla ya mashindano imetoa jezi aina mbili kwenye ligi moja. Ndio hiyo timu tunaishuhudia. Yes.
Tangu umeanza kufuatilia
Januari, Februari.
Sasa
Kwa hiyo sisi Ngwale ni watu hofu wana Simba Sports. Management ya Simba hii, mzee wetu Magori, Madam CEO Zubeda, makamu mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi wa kurugenzi wa klabu ya Simba wanajua matakwa ya wana Simba hususan kwenye Champions League. Zamana waliopewa wanaamini wana Simba wanataka kuiona mwakani Simba anakuwa bingwa Afrika au anasogea kutoka nafasi ya 5 kuwa nafasi ya 4 au nafasi ya 3. Maana yake lazima umtafute mwalimu mwenye uwezo mkubwa wa kufikisha pale ambapo Simba kila mwana Simba tamani kwenda kuiona Simba.
katika hili wanasimba hawajakurupuka, viongozi wa Simba.
CV 200 zimetumwa kwenye maombi 200. Management ya Simba muona huyu.
Huyu mwamba
Waambieni wachezaji wa Simba, nimemfuatilia yule mwalimu. Wavivu wakae sawa Simba Sports. Wakae sawa Simba Sports.
kwa maana wachezaji wa Simba
Yes.
Juma na Balaa.
Na waambie majirani kila mechi yao wakikutana na sisi waje na gari la lita 20 za maji 20,000.
Kwa nini Kisugu?
Blaza, mchaka mchaka sio mchezo. Mwamba yule sifa lake boli la kasi, spidi muda wote, hakuna kulala. Anytime mchezaji lazima operate kwenye pitch.
Aliwapa pressure sana kwenye mechi dhidi ya GABORONE.
Yes. Ilikuwa jambo sio dogo.
Wachezaji wao hawana majina makubwa lakini walikimbiza.
Brother, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye football nchi. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye bara Afrika. Mwaka jana tumemchukua mwalimu Fadlu Davids kutoka South Africa akatupeleka fainali ya shirikisho barani Afrika. Mwaka huu tumekwenda kumchukua kocha ambaye naamini tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Huyo Dimitar
Kikubwa dua tuna sara na kwenda kumuunga mkono mwalimu. Unapokwenda kumzungumzia Ahmed Ally, maana yake unakwenda kumzungumzia kiongozi wa Simba Sports. Kwa hiyo yeye kasema nani wa kupingwa?
Sugu
No.
tayari kabisa mama.
Hatuna mashaka aliyesema nani? Msemaji. Maana yake katika lugha nyingine meneja wa habari ni kiongozi wa Simba. Mimi leo niko chini ya Simba Sports katika utawala wao. Wao wana amri ya kufanya kile ambacho wanaona kabisa kiutaratibu kinastahili kufanywa juu ya Kisugu, amri wanayo. Kwa hiyo yeye kama ameshaamua, mashabiki wa Simba tuitwe hivyo. Sisi wana Simba tumepokea. Yes.
Bana, maneno yamekuwa ni mengi sana. Meneja mkuu amewasili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wengi wanazungumza ya kwao kwamba amekuwa meneja kwa sababu hana sifa za kuwa head coach. Ili kwa upande wako Kisugu, hatujapiga story, unalichukuliaje? Unalizungumziaje Kisugu?
Siku zote huwa wanasema mdomo nyumba ya maneno. Na katika dunia ili ukamilike lazima upate pati mbili. Na mfumo wa dunia Mungu kautengeneza dabo. Sikiliza Ngwale, leo nataka kuwapa somo watazamaji wenu wakaelewe nini ninachozungumza. Mungu ameumba usiku, Mungu akaumba mchana. Mungu akaumba mwanaume, Mungu akaumba mwanamke. Mungu akaumba sura, Mungu akaumba kisogo. Hii inakuonyesha namna ambavyo uumbaji wa Mungu alivyoumba katika pati mbili. Na hata katika maisha ya mwanadamu lazima uwe na pati mbili. Moja, kuna watu watakukubali, lakini kuna watu watakukataa. Aidha wawe na sababu za msingi au hawana sababu za msingi, lakini tayari ishakuwa maumbile kukubali na kukataa. Hilo jambo la kawaida kwa binadamu, lazima itokee.